Dar es Salaam hapa pia kuna malalamiko hata ya mambo ya umeme. Nilimsikia pia hata ndugu yangu Mwenezi Makonda akisema watu wa TANESCO wakae macho. Kwanza niweke wazi kwamba staili ambayo Mwenezi anaifanya, pigia simu watendaji wa serikali, pigia simu viongozi wa chama. Mimi katika mkoa wangu wa Dar es Salaam sitaki kuja kumsikia mtu hata mmoja akilalamika kwa staili hiyo, kwa sababu tumeteuliwa na kuchaguliwa ili tuwatumikie watu. Na Mwenezi anachokifanya kukupigia simu na kukuhoji na kukuuliza tatizo hili likoje, tatizo hili litatatulikaje. Toa majawabu, kwa sababu majawabu yale sio chakula kwa mwenezi, bali ni faraja kwa Watanzania tunaowatumikia. Kwa hiyo mimi niwatie moyo, ndugu yangu Mwenezi pia ameeleza hapa mambo mengi sana, mambo ya uchafu, na amekuwa akinipigia simu, na mambo na kero zingine nyingi amekuwa pia akinipigia simu. Na mimi nakuahidi tutakaa timamu na wakurugenzi hawa na mabaraza haya madiwani pia, kuhakikisha kwamba matatizo ya Watanzania yanakuwa solved. Leo hii hata kwenye mambo ya umeme nimekuwa nikifafanua kidogo kwamba umeme unakatika katika, ni kweli unakatika katika. Naomba niwape takwimu ndogo sana. Baada ya Rais Samia kuingia madarakani pia, nyewe mnakumbuka kwa dhati kabisa kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara miaka michache ya nyuma walikimbia nchi, walikwenda kujificha uhamishoni, wakidai kwamba mazingira ya uwekezaji umekuwa mwiba kwao. Uongo kweli? Baada ya rais huyu kuingia madarakani, watu wameanza tena kurudi kwa kasi, wanakuja na wawekezaji wengine kuwekeza kwenye maviwanda. Pale eneo la Kisarawe tu kwa hapa Dar es Salaam halikuwa na viwanda vinavyozidi 5. Hivi ninavyowaambieni, vimeibuka viwanda vikubwa zaidi ya 20 eneo moja la Kisarawe tu. Sasa umeme tuliokuwa tunautumia kwa siku moja ilikuwa ni megawati 516, na hasa wakati wa kiangazi. Lakini wakati wa masika tunacheza na megawati 506. Hizo megawati 516 katika mkoa wa Dar es Salaam, ambao TANESCO kwa nchi nzima huwa inakusanya bilioni 150 kwa mwezi, kwa mwezi. Bilioni 60 mpaka bilioni 75 zinatoka Dar es Salaam. TRA mapato ya ndani wanakusanya kama trilioni 4 plus, trilioni 3 nukta zinatoka Dar es Salaam. Kwa hiyo mnaweza mkaelewa Dar es Salaam ni kitu gani. Kwa hapa Dar es Salaam kumekuwa na ongezeko kubwa la watu, kumekuwa na ongezeko kubwa la uwekezaji, lakini miundombinu tunayotegemea uzalishaji wa umeme ni ile ile ya wakati ule. Na ndio maana mnaona kuna ku cut off, kuna kurudisha, kuna cut off, kuna kurudisha. Sasa ndio maana Mheshimiwa Rais, ukienda pale Kinyerezi, kuna mradi wa Kinyerezi 1, kuna mradi wa Kinyerezi 2. Kwenye mradi wa Kinyerezi 1 akaongeza, tunaita Kinyerezi 1 extension, akaongeza miundombinu pamoja na kununua mitambo mizuri zaidi ambayo itachochea umeme kwenye msongo mkubwa wa umeme wa kilowati 132, ambao huo umeme ndio unaosababisha sasa stability ya umeme katika baadhi ya maeneo yakiwemo haya maeneo ya Mbagala. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais pia jambo la pili anaharakisha kuliwasha lile bwawa la Mwalimu Nyerere kule, na wameahidi chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Biteko, naibu waziri mkuu, kwamba mpaka mwezi wa pili vinu viwili vitakuwa vimewashwa, ili angalau haya matatizo madogo madogo wa Tanzania ya kukatika kwa umeme, tatizo hilo liweze kuisha.